Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Shairi langu la leo latoka katika kitabu cha Luka 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Mada: tengenezeni njia ya Bwana, na kibwagizo linakwenda hivi: Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Sauti kuu nalia ya mtu pale jangwani. Toba asisitizia kwetu tulio dhambini. Ujumbe ulimjia Yohane pale nyikani, kwa mwana wa Zakaria aliyeishi nyikani. Kwa mwana wa Zakaria aliyeishi nyikani. Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Pale mto Yordani kwa ujasiri linena, Libatiza kwa imani, msamaha lipeana, Livyoandikwa zamani na manabii wa Bwana. Wokovu wa duniani Isaya alivyonena. Wokovu wa duniani Isaya alivyonena. Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Sauti yake lijawa pale nyikani mepashwa. Wekeni njiaye sawa, apitie kiwa sawa, yanyosheni sawa sawa, mapitoye kwa usawa. Kila bonde litajazwa na vilima vitashushwa. Kila bonde litajazwa na vilima vitashushwa. Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Palipopotoka pale patanyooka laini. Yuaja na nguvu tele kutuvusha uzimani. Wokovu tupate tele kwake Mungu wa mbinguni. Viumbe vyote milele vitamwabudu Manani. Viumbe vyote milele vitamwabudu Manani. Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Itengenezeni Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Itengenezeni njia, yanyosheni mapitoye. Amina.